Tul aishu illa tul fuqara hum salatin wa saadatu wal umara fasuhbuhum wa ta'addabu fi majalisihim wa khali hadha kama ahama qaddam mukawara. Fasuhbuhum, usuhbiane na wakubwa. Fasuhbuhum wataadab fi majalisihim, uinike kichwa chako katika mikao ya hawa. Wa khali hadhaka, heshima yako ulionayo iweke nyuma. Mahama qaddamuka, mahala popote watu watakukaribisha watakusogeza mbele, wala uiweke nyuma. Wastaghnimi alwaqta, uchume katika wakati ule. Wahdhur daima maahum, na uhudhurie pamoja nao. Naam, waalam bi anna ridha yakhtasu man hadara. Assalamu alaikum.
Sallu ala nabi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa Adama min tinin wa sawwahu wa qasama dhurriyyatahu ala aqsamin mutafarriqa la ya'lamuha ahadun siwahu. Fafariqun afqarahu wa fariqun aghnahu wa fariqun ahramahu wa fariqun a'tahu wa fariqun as'adahu wa fariqun ashqahu. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi muntaha wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ma'ashara al-hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo sitozungumza chochote kwa maana nimekuja na mdogo wangu.
Mashaallah.
Mdogo wangu yupo hapo, nimempokea tangu jana na leo yupo hapa pamoja na nyinyi. Ni nafasi yake leo kuzungumza. Kama umri wa Alhaj Sheikh Salim Itara alimwambia ufike kwangu, na yeye kawaida yake Sheikh Alhaj Salim Itara mara kwa mara tukikutana pale Dodoma anatuhimiza sana tufike, na mpaka amefariki hatukuwahi kufika, lakini tulimwambia kwamba tutafika, lakini hatukufika wakati wa umri wake, na wakati wa msiba hatukufika. Tukaona kwamba siku ya leo tuweze kuja kumsalimia Alhaji Sheikh Salim Itara, kumfanyia ziara na kumfanyia yote ambayo kwamba yanastahiki kufanyiwa Alhaji Sheikh Salim Itara. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema pamoja na watu wema peponi inshallah. Sio amweke mahala pema, tayari Mwenyezi Mungu kashamweka kwa dalili zote tulizoziona za kwake yeye. Pia leo tumemkabidhi kijana wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, mwanafunzi wetu. Kipindi fulani tulimchukua kwenda kumpa elimu, kafika Kenya kule kapewa elimu akarudi, na hivi sasa tunampangia tena kuondoka naye, tunampangia ili tuondoke na yeye ili kwenda kuendelea tena na masomo. Baada hapo tutamrudisha, na kisha kurudi Wasia wa babake mzazi almarhum Sheikh Salim Alhaji Itara kwamba darasa liendelea hapa hapa kutokamana na elimu yake yeye. Sasa basi, lile eneo walipozaliwa hawa, darasa litajengwa kwa jina la Sheikh Salim Itara, ambao pia itakuwa ni wakfu wake, itakuwa pia ni sadakatun jaria ya kwake yeye. Wanafunzi wataendelea kusoma na imani tulionao thabit, ilmu hii itazidi kuendelea katika kijiji hiki hapa. Na maadamu tumekabidhiwa sisi, tumekabidhiwa, ikiwa tumekabidhiwa, baada ya muda tutaondokana hapa sote hapa, tutakwenda kwenye lile eneo la kiwanja ambalo litajengwa darasa, tutakwenda kusimika vizuri, tutafanya dua pale vizuri. Tukiondoka tu lile darasa inshallah kwa uwezo wa Allah litajengwa haraka haraka na litaisha. Qulubul arifina laha uyunu, Wachawi nimewaona jana. Wachawi nimewaona na leo watanikabidhi matunguri yao.
Ndio. Naam.
Yale mambo kujaribu hayapo hapo. Useme ngoja nikajaribu pale. Tukishasimika ule uwanja pale, tukafanya dua zetu. Waulizeni watu wa Churuku walivyokula bakora kule. Usije ukajaribu. Inshallah kwa baraka zao wazee, na silsila hii itazidi kuendelea inshallah. Kukabidhiwa silsila si huja, unakabidhiwa, je, utaitendea vipi? Kuitendea kazi ndio kazi. Lakini tuna imani na kijana wetu, mwanafunzi wetu, tuna imani silsila aliyokabidhiwa atakwenda nayo vizuri kama jinsi alivyokabidhiwa na babake, mpaka na yeye aweze kukabidhi kwa mwingine. Nia yetu na lengo yetu ni ilmu izidi kwenda mbele, na ni ilmu ya Mtume Muhammad, pia ikiwa chini ya uongozi wa kitwarika. Madrasa za kitwarika ndiyo madrasa zenye adabu. Madaris za kitwarika wanafundishwa ilmu al-adab. Madrasa nyingine ilmu al-adabu hawana. Ndio maana kazi yao wanatukana watu tu. Mpaka juu ya mimbari mtu anamtukana mwenzake, anatukana shekhe huu, anakashifu huu, kazi yao ni kutukana. Lakini madaris za kitwarika zote zina ilmu al-adab, ndio maana twarika nayo inazidi kusonga mbele. Wazazi, wazee wenzangu, watoto wetu tuwapeleke katika madarisi za kitwarika bila kujali twarikatul Qadiria, Shadhilia, Nakshabandia, Uwaisia, Razi, bila kujali twarika yote. Hawa wote lengo lao ni moja tu, ni i'lau kalimatul haqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumswalieni Mtume. Kama nilivyowaambieni, sio mzungumzaji, nikawa naweka taratibu hii niweze kumkaribisha mdogo wangu Alhabib Sheikh Muhammad kusoma. Jina la kusoma, yeye kila siku naye huwa anasoma, muda wake mwingi yeye husoma. Hata ukifika nyumbani kwake usiku wote yeye huwa anasoma, yupo maktaba. Wewe unapomsikia kwamba maktaba inayotembea Afrika Mashariki ndio hii hapa. Kulala kwake ni baada salati subhi, lakini usiku mzima hana yeye usingizi, yeye kazi yake ni kusoma tu. Jina la Sheikh Muhammad kusoma basi linaendana na yeye mwenyewe alivyo.
Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, ampe siha, azidi kuitetea twarika, azidi kutusomesha. Na hapa leo pia mtasoma. Hapa si mawaidha, hapa ni kusoma. Yeye ni sheikh kusoma, na hapa mtasoma. Muwe makini kusikiliza yale ambayo atatusomesha kuhusu kikao hiki cha Alhaji Sheikh Salim Tara na siku hii ya 40. Hii siku ya 40 iko wapi? Tumeipata wapi? Tumetoa wapi? Ni kwa nini mnakusanyikana kila baada ya siku 40? Tukae tayari kusoma. Baada hapo tukimaliza yote, tutakwenda katika lile eneo la kiwanja, tutakwenda kupasimika vizuri kama tulivyokabidhiwa. Baada hapo tutafanya na dua, basi baada hapo tunamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala.